Sababu nyingine ambayo imekuwa ikisababisha usaliti katika mahusiano ni kuwa na matarajio makubwa, high expectations. Unakuta dada umefatwa na kaka, alafu unaingia kwenye mahusiano na yeye, kisa alikuahidi mambo fulani hivi, na mambo yale yalikuwa ni makubwa sana, high dreams, mpaka ukajikuta ukaweka matarajio makubwa, ukaona hapa sasa, ukabelieve kabisa, ukaamini kabisa kwamba hapa nimeenda kupona. Yaani ukawa na matarajio makubwa kiasi cha kwamba huwezi ukajizuia. Ujue hilo jambo ni hatari. Unachotakiwa kujua ni hivi, maandalio ya moyoni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unapokuwa unaingia kwenye mahusiano, usiwe na matarajio makubwa kwamba eti katoto kangu ka kwanza katakuwa ni hivi na hivi, katoto kangu ka pili nitakafanya hivi na hivi, katoto ka tatu katakuwa ni hivi na hivi, na katoto ka kwanza tutakazaa muda fulani, na katoto ka pili tutakazaa muda fulani, alafu ndoa tutafunga muda fulani, alafu kwenye biashara tutakayoifanya tutakuwa tunafanya kitu fulani, alafu tutafungua duka. Sasa mziki wa kwanza tu baada ya kufunga ndoa, mtoto hapatikani. Mziki wa pili, mtaji kwenye biashara yenu ukazama fya. Na jawabu na pigo la tatu, mke wako mume wako akawa analala sana, anawaza kwa sababu hakutarajia. Na ninyi hamkuwa hata na alternative way kwamba likitokea imeshindikana hivi basi tutakaa karibu sana na Mungu. Nyie mlikuwa na matarajio makubwa au ulikuwa na matarajio makubwa bila kuwa flexible. Unatakiwa uwe flexible to bend, flexible to change. Uwe flexible kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Yapo mambo Mungu atapitisha ndani yenu kwa ajili ya kuwaimarisha katika ndoa yenu, lakini yapo mambo ambayo mliyapanga ila Mungu ana makusudi mengine ndani ya mahusiano yenu. Na hakikisheni mnapokuwa mna dream, mnapokuwa mnapanga, mnapokuwa mnafanya family planning, hakikisheni mnachunguza sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya mahusiano yenu. Tofauti na hapo, utajikuta unamsaliti mwenzi wako. Uliniahidi kabisa, uliniambia biashara ya kwanza tutafanya na hivi na hivi na tutaenda kufungulia mkoa fulani, lakini mtaji umesha, mimi niache, mimi narudi nyumbani, mimi narudi nyumbani. Alafu kikatokea kijamaa kingine. Sikia binti, najua unapitia wakati mgumu, najua kuna changamoto ngumu inakupata wewe na mume wako, ila mimi nina maokoto, mimi nimeshajipanga tayari, nina nyumba, nimekosa mke tu, vyombo ndani vipo, makochi yapo, kitanda 6 kwa 6 kipo, nyumba nilishajenga, shida ni mke tu. Yaani ni uendelee kumng'ang'ania yule jamaa ambaye mnapitia maisha magumu? Mimi sipendi uteseke. Tayari kwa sababu ulikuwa na matarajio makubwa, utajikuta unamwacha kwa sababu yamekwama. Na hiki kilichokufuata utaingia pale kwa sababu tayari tena umejenga matarajio mengine makubwa kwamba kama ana nyumba tayari, kama ana gari tayari, kama vyombo vipo, kitanda 6 kwa 6, kila kitu kipo, naenda kuteseka na nini? Tayari utakuwa na matarajio makubwa, high expectation kwamba everything is okay here, tayari mambo yako hapa. Utaingia pale. Utakapoingia pale utakuwa umemsaliti yule mwingine yule. Sababu ni nini? Matarajio makubwa yamefeli pale mwanzoni, ukawa na matarajio makubwa sehemu nyingine, ukawa umemsaliti. Kwa hiyo sababu ikawa ni matarajio makubwa. Yaani wewe hauwi flexible, unafuata matarajio makubwa. Sasa utaingia pale, utajikuta umemwacha kaka watu, ataanza kuhangaika ndio, atateseka ndio, hata kama atakuja awe sawa ndio, lakini umeingia kwa kingine ambacho kila kitu kinacho. Pigo la kwanza ambalo unakutana nalo, kijamaa kinaugua. Kikiugua kitaenda hospitalini. Pigo la pili kitakuwa yani ugonjwa utazidi, kitakuwa kinatumbua tu macho hivi, kinakuangalia hivyo kama kinakuzomea Kama kinakuzomea hivi, kumbe kinaumwa. Ukija kinakutumbulia macho akiongei, kumbe kinaumwa. Pigo la pili hilo, kimetoa macho, mke wangu. Sasa na wewe unaanza kuumia. Sasa nilikuja kwenye familia yenye kila kitu, lakini mume wangu ni hivi. Pigo la tatu, kinapona ndio, lakini kinakuwa kimechanganyikiwa changanyikiwa. Kikija kinakuta mke wangu, si nini, kinavuavua nguo au kinajitupatupa na kina kila kitu. Kwa hiyo uko unajiuliza, hivi nimeolewa na chizi, nimeolewa nini? Umeona? Pigo la tatu hilo. Au pigo la mwisho, kinakufa fya, kinaondoka. Kwa hiyo umeingia kwenye ndoa ukiwa na matarajio makubwa kwamba everything will be okay here, kila kitu kitakuwa sawa hapa. Baada ya miaka 5 kimekufa. Mali hamkuzitafuta pamoja, ulikikuta kina kila kitu. Kimevimilikisha kwa jina la nani? Kwa jina la chenyewe au kwa jina la mama yake. Maanake wewe hauna kitu chochote hapo. Umeona? Utajikuta tena unaambulia mizururo mizururo, kitakuja kingine. Sikiliza binti, ni kweli we ni mrembo, we ni mtu mzuri. Unajua umenisimulia hadithi yako mpaka nimeumia. Ni kweli mara ya kwanza uliolewa, changamoto zikatokea. Umeniambia huyo wa kwanza aliyekuoa kwa sasa ana makampuni 4 baada ya miaka 5, na hii miaka 5 uliingia kwa yule mtu ambaye ana kila kitu, akawa amefariki, kila kitu kikaenda hovyo. Na sasa hivi unaogopa hata kumtafuta yule ambaye ulimpiga kitu kizito mwanzo, ulimwacha kwa sababu maisha yalikuwa duni, na sasa na makampuni sio makampuni mangapi, na nenda kusajili kampuni lingine. Unaogopa. Ni kweli, it is very painful, inaumiza. Tafadhali naomba angalau tuishi, naelewa umenieleza hadithi mpaka nimeumia, natamani nikukumbatie, natamani tukapumzika hata usiku wa leo nyumbani kwangu getoni, angalau nikupoze maumivu yako. Tafadhali, mimi ndo kwanza nimeanza kujipanga, sina maisha, ila ni lazima nitafanikiwa. Mimi sio mtu wa kufeli, mimi sio wa kukata tamaa, mimi sio mtu wa kushindwa. Ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ni lazima, yaani ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ni lazima kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki kushindwa mimi. Tafadhali naomba tupambane pamoja. Utaweka matarajio makubwa. Hapa basi ndo egemeo langu la maisha. Hapa basi ndo kila kitu tayari. Utaweka high expectation. Sababu kubwa za usaliti na kuteseka ni matarajio makubwa. Hauwi flexible to change. Mwenzio au mwenzi wako ukiona ana uwezo wa kupaa, wewe shikilia nyuma, shikilia miguu yake. Yeye ana mabawa, wewe huna. Akipaa paa naye, akiruka ruka naye, shikilia. Akitikisika tikisika naye, akitikisika ukaachia, ni sawa na mkungu wa ndizi, ndizi kudondoka kwenye mkungu wake, haitarudi. Ila kama mkungu unatikisika, ndizi zimeng'ang'ana, mtafika mbali. Hakikisha mwenzi wako, mpenzi wako, mnapitia changamoto pamoja, mnapitia majaribu pamoja, mnateseka pamoja, mnainuka pamoja, mnasimama pamoja. Sasa hicho kinachokufuata na chenyewe, pigo la kwanza unalokutana nalo, unakifumania kina mtu mwingine. Pigo la pili, kimekuja kimelewa chakali. Chenyewe kikipata tu pesa ni kulewa, ni mademu, wanawake wanaita pisikali, wanaita mamanzi, utakikuta kinafanya hivyo. Lakini tofauti na hapo, kikirudi kwenye hali yake ni kicheshi kitaratibu, mapigo hayo utakutana nayo. Utakutana mwingine anakuambia, ya nini uishi na mlevi? Hebu naomba njoo bana, mimi nipo kazini ni kwa ajili. Hebu acha hizo bana, njoo mimi nina ajira yangu pale. Ni kwa ajili tufanye kazi pamoja. Mimi ni bosi wa pale bana. Utakuta pale pigo la kwanza, utamsaliti yule kule, utaingia hiki. Pigo la kwanza utakutana nalo, kinatembea na wafanyakazi wote. Pigo la pili, kikapata HIV, utafanyaje?
Ogopa matarajio makubwa. Hakikisha unaingia naye, kubaliana naye kwa kila hali. Mkipitia changamoto ngumu, wote mnapitia changamoto ngumu. Mkipitia maisha mazuri, wote mnapitia maisha ngumu. Mkitikisika, mnatikisika pamoja. Yeye mwanaume sifa yake ni kupaa na kukupaisha wewe. Shida yako wewe haushikilii mguu wake. Wewe una mabawa, yeye ana mabawa. Atakiwa akipaa upae naye, akiruka uruke naye, akitikisika mtikisike pamoja, ila usiachie. Healthy life to you. Hey, cheki kilivyonisikiliza. Hebu dondosha hapo comment. Najua umenisikiliza we. Haya bana. Healthy life to you. Endelea kwa pamoja nasi katika vipindi vinavyokuja, lakini usiache kusubscribe, usiache kushare na mwenzi wako kujifunza maarifa haya.
Tunaendelea na vipindi vyetu vya sababu za usaliti katika mahusiano na hii ni sehemu ya 5. Samahani sana kwa kukucheleweshea kukuletea vipindi hivi kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yametutinga kidogo, lakini tumerudi tena. Wewe kama ni mgeni katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi, na vipindi hivi tutakuwa tukivituma kila siku. Utakuwa ukipata taarifa ya vipindi vyetu. Healthy life to you. Hapa utanisamee kidogo, leo sauti yangu imetingwa na mafua kidogo, lakini hakuna ambacho kitaharibika. Everything is okay. Haya, twende kazi. Ni sehemu ya 5, sababu za usaliti katika mahusiano, na sababu nyingine ni kero za nyumbani. Nikisema kero za nyumbani, tunahusisha pia magomvi ya mara kwa mara. Magomvi ya mara kwa mara kwa watu walio kwenye uchumba na kero za nyumbani kwa watu ambao wapo kwenye ndoa. Hatuwezi tukasema kero za nyumbani alafu bado hata hawajaoana. Sasa ni nyumba ipi? Lakini tunaweza tukasema magomvi ya mara kwa mara kwa watu ambao wapo kwenye ndoa tayari na kwa watu ambao wapo kwenye uchumba. Hatusemi watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kawaida kawaida tu ambao hawatarajii hata kuoana, au tunawaita watu wanaopenda manyanduo. Haya, unajua nikupe kitu, nisikilize kwa makini. Kwa kero za nyumbani na magomvi ya mara kwa mara, mfano wake nikupe, labda nianze na upande wa mwanaume. Mwanaume anatoka kwenye majukumu yake, amechoka kweli na anatamani kupumzika, lakini hapo hapo anatamani sana angalau atafanya communication na mama. Anampigia simu, naona unampigia simu, unatarajia atakupoza, atakupa pole, salamu nyingi za kutosha, labda amekuandalia chakula au labda ni pole tu za hapa na pale, na kukuencourage sana kuendelea na majukumu yako ya kawaida, lakini inakuwa ni kinyume chake. Badala yake anakufokea, anakukaripia, magomvi yanaanza. Umeona, ulikuwa wapi mpaka saa hizi? Ina maana majukumu yako ndo hivyo. Vitu vingi kweli vinaanza. Na hapo sasa utakuta mama anakwambia, yaani mimi nimekutafuta ukanikatia simu au kupokea simu zangu, ukipigiwa na watu wengine unapokea, mimi nikikupigia hapana, haupokei. Yaani anakwambia mimi mama mjengo nikikutafuta hamna, hata kama mnaishi kwenye nyumba za kupanga au hamjajenga bado. Mimi mama mjengo hili na hili, mambo mengi. Vitu vingi vinakuchanganya, vinakuchemsha. Alafu mwanaume sasa unabaki kuumia kwa sababu ulitarajia pole, ulitarajia kupe salamu nzuri, ulitarajia angalau hata akwambie pole baba, unaendeleaje na majukumu, aisee, hongera, lakini pia usikate tamaa, tuendelee tu kupambana. Nakupenda mume wangu, nakupenda mchumba wangu, natamani najua tutafika mahali, wewe ni mpambanaji. Lakini kinyume chake inakuwa ni vingine kabisa, hauambulii hayo. Lakini pia kwa watu ambao wapo kwenye ndoa, unakuta unatoka kwenye majukumu yako, unafungua tu hivi unaingia ndani. Mama anamwambia mfanyakazi wake, hebu kampokee huyo. Yaani yeye hainuki kukupokea, ila anatuma mfanyakazi, kampokee huyo. Chakula unapikiwa na mfanyakazi, kukupokea na kupokea mfanyakazi, kukunawisha na kunawisha mfanyakazi. Kila kitu ambacho ni cha ukaribu, basi anakuwa karibu mfanyakazi. Badala mama awe karibu na wewe akunawishe, umeona, akukaribishe ndani, akupokee, lakini inakuwa ni kinyume, anakuwa ni mfanyakazi, na mfanyakazi anapeleka na pole pole kwa majukumu aliyokuwa nayo. Kabla hata hajampeleka kwenye meza ya chakula, anaanza kumwambia nikuletee pia na nikuandalie pia na nandi na kinywaji, au kinywaji utumie, lakini kinywaji ni kizuri, kuna juisi niliandaa nzuri. Lakini mama hana habari kabisa. Na hivi vitu vinasababisha magomvi. Sasa badala ya baba kuanza kuzielekeza hisia zake kwa mke, zitakuwa zinaelekea kwa mfanyakazi au zitakuwa zinaelekea kwa mtu mwingine ambaye anamuencourage, anamsalimia, anamwambia vizuri kabisa. Kwa hiyo hisia zinakuwa transferred kwenda kwa mwingine. Umeona? Sasa pengine unaponisikiliza hivi yalikukuta. Sasa unaweza ukaniandikia hapo comment ili na mimi pia nikujibu. Au labda wewe hii sababu ilisababisha kabisa usaliti katika mahusiano yenu na ukabaini ni hii. Tuandikie, tuambie ulifanya vipi, ulitumia njia gani, unashauri nini. Andika hapo comment na mimi pia nitakujibu na watu wengine pia tuendelee kujifunza. Lakini kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa, tunakuletea vipindi mbalimbali ambavyo utavifurahia kila siku. Health Life to You. Tukutane kwenye kipindi kingine, na ni vile vile sababu za usaliti katika mahusiano.
Tunaendelea na vipindi vyetu vya sababu za usaliti katika mahusiano, na hii ni sehemu ya 6. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kubonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika vipindi vyetu ambavyo tutakuwa tukivituma kila siku. Health Life to You. Aya, sababu nyingine ni visasi. Naomba usikilize hiki kisa, kitakusaidia sana kwenye maisha yako juu ya visasi, lakini pia kitakusaidia sana kujua ni mtu gani unaingia naye kwenye mahusiano, kujua ni mtu yupi umruhusu kuingia kwenye mahusiano naye, lakini pia kuwa na tahadhari za kimahusiano na masuala ya kupigwa kitu kizito. Mtu mmoja alimpenda sana mpenzi wake, lakini baada ya muda kidogo alipata dharura akaenda JKT. Ameenda JKT akakaa nusu mwaka kwa maana ya miezi 6, lakini alikuwa hatumii simu, hawawasiliani. Na baada ya miezi 6 kwa maana ya nusu mwaka akawa amemtafuta, akampigia simu, halo, unaendeleaje? Akajitambulisha, mimi ni fulani fulani, mpenzi wako. Oh, alipojitambulisha tu simu ikakatwa. Akapiga tena, kulikoni? Simu haipokelewi. Akapiga tena, simu haipokelewi. Akapiga tena, simu haipokelewi. Sasa akawa ni mwendo wa kupiga sasa. Akapiga mara, bahati nzuri ikapokelewa. Ilipopokelewa akaambiwa maneno machache tu, naomba uachane na mimi, hauelewi tu. Ikakatwa simu. Likawa ni jambo la kumshtua. Akapiga simu tena, haipokelewi. Akapiga, akawa ni mwendo wa kupiga kupiga kupiga, mwisho akawa anaambiwa namba unayopiga inatumika kwa sasa, namba unayopiga inatumika kwa sasa. Maana yake kala block, amekuwa blocked. Alichanganyikiwa sana, hakuamini. Akachukua maamuzi ya kwenda kabisa kule nyumbani. Kwa nyumbani kwao huyu binti bila kumtaarifu. Amefika kule akawa ameonana na binti. Binti akamchacharukia sasa, akafunua makucha, akamtukana,
Naomba uachane na mimi tena, ukome kunifuatafuata, unanifuata mpaka nyumbani. Mimi nitawataarifu wazazi kwamba unanifuatafuata. Akamtukana kweli kweli. Yule mwanaume alilia alilia, lakini hakukuwa na namna. Kilichofuata ni kisasi. Sasa naomba unisikilize vizuri. Alichukua maamuzi ya kumtongoza mama yake mdogo. Walikuwa wakilingana lingana, umeona, walikuwa wakilingana lingana na binti, akamtongoza mama mdogo wake, akakubali, wakashiriki tendo la ndoa, alafu akapiga picha, umeona, wakiwa uchi. Lakini huyu mama mdogo huyu alipotongozwa, aliaminishwa nitakuoa, swaga nyingi za kutosha, mpaka akawa anatoa marupurupu ya pesa huyu mwanaume, lengo tu amshike. Na mabinti walio wengi wanaamini sana kwenye masuala ya kupewa fedha, anaona kwamba si ndo mwanaume sasa huyu, kisa anapewa maokoto. Sasa kuwa na tahadhari binti. Sasa akawa ameaminishwa vile, hajui kana kwamba huyu mwanaume ana shida tu ya kisasi, basi ana shida ya mahusiano. Baada ya hapo akawa tena amemtongoza mdogo wake, yani mdogo mtu wa yule binti aliyesababisha. Kale kadogo kalikuwa ndo kameanza kuingia ingia kwenye kuvunja, yani kwenye kuvunja ungo, yani kanaingia ingia kwenye kuyajua mahusiano, bado akajawahi kumjua mwanaume, yani kwa lugha nyingine tuseme kabikra. Sasa kamerubuniwa, kakadanganya danganya, kakaingia kingi, kakachukuliwa, kakapelekwa, wakashiriki tendo la ndoa, ndo kakatolewa ubikra, alafu kakapigwa na picha, wakapiga na picha. Da, very painful, inauma. Kakapigwa picha na kenyewe kakaaminishwa nitakuja nikoe, kalipewa marupurupu ya fedha kibao, kakawa kameingia namna hiyo. Baada ya muda tena, dada yake na yule binti akatongozwa. Dada yake na yule binti aliyesababisha akatongozwa. Hawa hawajuani, yani hawajuani, kwa kakatongozwa. Dada yake na yule binti akatongozwa, na yeye akakubali, akapewa marupurupu madikodiko ya kutosha, wakawa wamelala tena, washiriki tendo la ndoa. Akapigwa picha na yeye, wakapiga na picha za kiuchi. Baada ya hapo sasa akawafyatukia sasa ukweli, mimi sikuwa nahitaji mahusiano na nyie, mimi nilikuwa nalipiza tu kisasi kwa sababu ndugu yenu fulani alinifanyia hiki na hiki, kwa hiyo mimi naomba tuishie hapa mahusiano. Akatuma zile picha za tendo la ndoa, akamtumia yule binti aliyesababisha, akamtumia picha zote kuanzia yule mdogo wake, njoo mama mdogo wake, njoo na dada yake. Alafu yule mdogo yeye akaambiwa tu nenda kwa dada yako kaangalie kilichomkuta, atakusimulia. Kwa hiyo kilikuwa ni kilio kati yao, wamepigwa changa la macho, kisasi kimetokea. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe binti, kama unanisikiliza wewe binti, nitakuja kwa wewe mwanaume, nianze na wewe binti. Wewe binti unatakiwa uwe makini sana. Kuna mtu atakuja kwenye maisha yako akiwa anakuomba mahusiano, anakuaminisha anakupenda, anakuaminisha atakuoa, lakini dhamira yake kuu ni kulipiza kisasi. Amewahi kuumizwa huko kipindi cha nyuma, aliumizwa, hajawahi hata kushiriki tendo la ndoa. Lakini kisasi kinakuja kipi? Kinakuja kisasi cha hivi, natafuta binti ataingia kingi, nitashiriki naye tendo la ndoa. Baada ya hapo yatakuja mengine sasa, kwamba aidha nitampenda au sitampenda, nitaachana naye au nitaendelea naye, lakini cha kwanza kabisa nishiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana we binti. Lakini pia kuna mtu amewahi kuumizwa kipindi cha nyuma, atakuja kwako akiwa anakuaminisha kwamba anakupenda, atakuoa, atafuata taratibu zote sijui za kiuchumba, yaani atakubali kabisa kwamba mimi nitafunga ndoa na wewe, kwa sababu anajua kabisa kwamba hutamruhusu Kama hatazungumzia masuala ya kukuoa, hatazungumzia masuala ya kufunga ndoa na wewe, hatazungumzia masuala ya kujitambulisha nyumbani, hautamruhusu. Kwa hiyo anakubaliana na wewe kwamba anakuruhusu kila kitu mpaka na ndoa ataruhusu. Nia yake ni nini? Nia tu uingie kingi. Ukishaingia kingi, akushawishi ashiriki na wewe tendo la ndoa, na ukikataa anakudanganya kwamba aisee, kama ni hivyo mimi sitakuoa, kama hivyo nenda zako tu. Yeye haumii kukuacha kwa sababu nia yake anatafuta mtu wa kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo na wewe kwa kushikwa sasa, ili utunze mahusiano yako, eti unakubali kwenda kufanya tendo la ndoa na yeye. Lengo lako na nia yako unatunza mahusiano, yani unakatunza kamchumba, yani unamtunza kwamba atakuja kuoe, eti unashiriki naye tendo la ndoa. Nia yake ni kufanya kisasi. Nia yake sio kama unavyodhania, nia yake ni kufanya kisasi. Na nikwambie kitu, ukikuta mtu anakushawishi, yani miongoni mwa dalili za mtu asiyetoka kwa Mungu, mchumba asiyetoka kwa Mungu, ni yule ambaye ana uwezo wa kukwambia njoo geto, ni yule mwenye uwezo wa kukwambia tushiriki tendo la ndoa, ni yule mwenye uwezo wa kukwambia usiposhiriki tendo la ndoa na mimi sikuoi, ni yule mwenye uwezo wa kukwambia njoo guest, ni yule mwenye uwezo wa kukwambia wewe ni mke wangu tayari, unakataa vipi na wakati bado hamjafunga ndoa. Ukiona hizo dalili moja kwa moja ujue kwamba huyu hatoki kwa Mungu, ujue kabisa, sio kupitiwa eti kapitiwa na shetani. Shetani ni rafiki yake, wanapitiana siku hizi. Unatakiwa ujue hapa, hutanielewa kirahisi, unatakiwa ujue hivyo. Hata kama ukikataa, unatakiwa ujue hivyo. Lakini pia kuna mtu atakukazia mpaka anaenda na wewe mpaka miezi 6 au mpaka mwaka mzima. Sio kwamba eti anakupenda, na wewe utajua tu, hey, jamani amenifuata mpaka mwaka mzima, amenifuata mpaka miezi 6, basi huyu ndo mtu sasa nimeletewa na Mungu. Sio kila mtu anayekufuata miezi 6 basi ni sio mtu sahihi. Kuna wengine kweli wamedhamiria ni watu sahihi. Kuna wengine ni kwa sababu anatafuta tendo, yani mpaka uingie kingi. Yeye haumii, hachoki kukuacha, nia yake tu akunyandue basi. Kwa wewe mwanaume, nakuja kwa wewe mwanaume, kuna kabinti kameumizwa huko, kanatafuta sehemu ya kujiatachi, kanatafuta sehemu ya kushusha maumivu yake, kanatafuta sehemu ya kupozwa machozi yake, katakufata wewe. Utajikuta umekatongoza bila kujua, katakukubalia, katakuonyesha kea za kutosha. Si kwamba labda umempata sasa mwenzi kwa sababu anakukea sana. Ni kwa sababu kanajiatachi sana kwako, kaliumizwa, na nia yake ni hivi: kapozwe pozwe, kapewe madikodiko, pesa za kutosha, kanyanduliwe. Baada ya hapo katakuja kakugeuke, hautaamini. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tahadhari. Sasa unatakiwa ujiulize sasa, kipi kifanyike ili umjue mwenzi wako, umjue. Unaweza ukaandika hapo comment ni kipi zaidi unatamani nikufundishe, au umejifunza nini zaidi, au labda kimewahi kukukuta, ulifanya nini? Andika hapo comment. Endelea kuwa pamoja nasi, usiache kusubscribe kama ni mgeni, lakini pia usiache kushare na mwenzi wako au mwenzio au rafiki yako au ndugu yako, ili asipitwe na maarifa haya. Healthy life to you. Tukutane kipindi kinachofuata.